Bwana asifiwe. Mchana wa leo tunaangalia tu matukio matatu, 31, 32 na 33. Tutakuwa tumemaliza. Sasa sikiliza. Hebu tuombe kwanza. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninamwalika Roho wako Mtakatifu atufundishe tena katika kipindi cha mchana wa leo. Jina lako likatukuzwe, maana ninaamini utatufundisha, utatuelekeza kwa jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina. Moja inasema ukombozi wa wateule wa Mungu. Kwa watu wa Mungu sauti ilisikika ikisema, tazameni juu. Wakatazama juu, wakauona utukufu wa Mungu na mwana kondoo katika kiti cha enzi, kama Stefano alivyouona, kama tunavyosoma Matendo ya Mitume sura ya 7 55 mpaka 56. Sasa sikiliza habari njema. Anasema baada ya kumuona walizitambua alama za misumari. Semeni amina. Kitu cha kwanza tutakapokutana na Yesu tutamtambua kwa alama za nini? Za misumari. Na jana nikawaambia shetani atakapoigiza kurudi kwa Yesu mara ya pili, yeye alama za misumari hazitaonekana katika viganja vya mikono yake. Semeni amina. Walimtambua kwa alama za misumari ambazo ni alama ya kujizili kwake. Kisha wakasikia neno. Jamani, sikilizeni. Kumbuka jana tuliona watu wa Mungu wanalitazama lile wingu wakiwa namna gani? Kimya kabisa. Baadaye sasa nabii anasema kisha watasikia neno, na ataka hao ulionipa wawe pamoja nami. Kumbuka Yesu anapokuja mara ya pili hata kanyaga dunia hii, maana itakuwa haijatakaswa kwa moto. Hata kanyaga hapa, tutakutana na Yesu hewani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuja na malaika wengi ajabu, watatunyanyua na kukutana na Bwana pale hewani. Tutanyanyuliwa, tutakutana na Yesu pale hewani. Yesu hata kanyaga hapa. Na baada ya kukutana na Yesu pale hewani, safari ya watakatifu inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na safari ya watakatifu itakuwa tu ya muda wa siku sita. Siku sita tu. Na Mama White anasema sio kwamba Mungu hana uwezo wa kutufikisha siku moja mbinguni. Anao uwezo tena sekunde. Lakini tutapita katika sayari zingine, tutafanya kautalii kidogo tukienda mbinguni tukiwa na Yesu. Tutapita katika sayari zingine ambazo hazikuasi, ambazo hazikukutana na dhambi. Tutapitishwa na Bwana Yesu tukitalii huku tunaelekea mbinguni, na siku ya saba tutakuwa tuko mbinguni tukitunza sabato ya Bwana. Haleluya! Sikiliza. Kisha wakasikia neno, nataka hao ulionipa wawe pamoja nami. Sauti ilisikika ikisema, wanakuja, wametakaswa, hawana waa lolote wala uchafu, wameshika neno la uvumilivu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wameshika neno la uvumilivu wangu. Mojawapo ya ukweli uliotukuka unaodhihirishwa katika Biblia ni ule wa kuja kwa Yesu mara ya pili ili kukamilisha kazi kubwa ya ukombozi. Kwa wasafiri wa Mungu walioachwa kuwa wageni na wapita njia katika eneo la uvuli wa mauti, kutakuwa na tumaini linaloamsha furaha isiyo ya kawaida kwa ahadi za kutokea kwake yeye aliye huo uzima na ufufuo, ili kuwarudisha nyumbani walioonekana kutupwa. Fundisho la kuja mara ya pili ndiyo maada muhimu ya maandiko matakatifu. Yaani Biblia yote hii unapoisoma, elewa mada kuu. Elewa mada kuu. Unisikilize tena. Unaposoma hii Biblia, elewa mada kuu ni ya kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Shika hiyo. Mara ya pili. Kuanzia siku ile ambayo wale Wawili waligeuka wakipiga hatua kwa huzuni kutoka Edeni. Wana wa imani wamekuwa wakisubiri kuja kwa yule aliyeahidiwa ili kuvunja nguvu za yule mhalifu na kuwarudisha tena kwenye paradiso iliyopotea. Kuanzia siku ile Adamu na Eva walipoasi ndani ya bustani ya Edeni, vizazi na vizazi vimeendelea kuzaa, watu wameendelea kuongezeka na kuongezeka, lakini watu wote hao wanasubiri kwa hamu kurudi kwa Yesu mara ya pili, maana atakaporudi ndipo mwisho wa kifo. Haleluya! Ndipo mwisho wa magonjwa. Haleluya! Ndipo mwisho wa njaa. Bwana asifiwe. Kila kitu kitakuwa kimekoma. Tukio namba 32, Yesu Kristo aja mara ya pili. Watu wote waliokombolewa ambao hesabu yao ni kama mchanga, macho yao wote wanamwangalia Yesu. Kila jicho linautazama utukufu wake, ambaye uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, kama tunavyosoma Isaya 52:14. Juu ya vichwa vya washindaji Yesu anaweka taji. Jamani, semeni amina. Juu ya vichwa vya washindaji Yesu mwenyewe ataweka taji. Kila mmoja atawekewa taji. Haleluya! Kila mtu ana taji, tena hiyo taji ina jina lile jipya na andiko lisemalo utakatifu kwa Bwana. Haleluya! Utakatifu kwa Bwana. Juu ya vichwa vya washindaji Yesu anaweka taji za utukufu. Kila mtu ana taji yenye jina lake jipya. Kila taji itakuwa na jina jipya. Hata mimi sijui itakuwa inakuwaje. Acha kabisa. Kila mtu akapewa taji ya ushindi na kinanda au kinubi cha kuimbia chenye kung'ara sana. Haleluya! Si hapa mnaimba kwa kinanda kimoja, ni kwa sababu ya umasikini. Umasikini. Yaani hapo sikilizeni, kwaya Moria mlipaswa kila mmoja awe na kinanda chake na kila mmoja ajue kukipiga. Na mbinguni, sikilizeni, hakuna kufanya mazoezi. Jamani, semeni amina. Hatutafanya mazoezi. Kwani nisimalize utamu, maana uko hapa, hiyo habari iko hapa. Sikiliza, anasema kila mtu akapewa taji na ya ushindi na kinanda au kinubi cha kuimbia chenye kung'ara sana. Kumbuka tunapopewa taji na vinanda vya kuimbia, tena nasema vya kung'ara sana, bado hatujala ule mti wa kuwaponya mataifa. Na hivyo nabii mahali pengine anasema watoto wadogo wakapewa vinanda kulingana na umri wao. Semeni amina. Yaani hata kama ni katoto kadogo na kenyewe kanapewa kinanda kinacholingana na umri wake. Pastor Kachima, Mungu ametuandalia mambo ya ajabu. Yaani wewe mama una kinanda cha kwako, baba ana kinanda cha kwake, watoto nao wana vinanda vya kwao. Haleluya! Halafu inakuwaje? Hebu sikiliza. Anasema halafu malaika mwimbaji anapopiga wimbo, kila mtu anashika kinubi chake akiimba kwa ufundi wa ajabu. Haleluya! Kila mmoja anaanza kupiga kinanda chake. Nataka nikwambie, hakuna kufundishwa eti shika hapa i, hamna. Haleluya! Malaika mwimbaji atasema tu sasa tunaanza kuimba. Kila mmoja na kinanda chake anaanza kupiga kwa ufundi wa ajabu. Hata mimi nitapiga kinanda cha kwangu. Mshike mkono jirani yako mwambie utapiga kinanda cha kwako. Si unaona eti hapa anayetupigia kinanda mmoja tu. Mimi ukinipa hapo hata sijui sauti ya kwanza na ya pili iko wapi. Sielewi. Ni mshamba wa mwisho. Ila mbinguni nitakuwa na kinanda cha kwangu. Haleluya. Ehe, halafu anasema kila sauti ikainuliwa kwa sifa za shukrani ikisema, kwake yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, Na kuufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Haleluya! Mbele ya waliokombolewa huko mji mtakatifu, Yesu sasa anafungua malango. Yesu sasa anafungua nini? Malango. Mji wa mbinguni una malango 12. Mashariki milango mitatu, magharibi milango mitatu, kaskazini milango mitatu, kusini milango mitatu. Na kila mlango una jina. Una jina la kabila 12 za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, majina 12 yameuzunguka mji mtakatifu. Na ngoja niwaambie, na kila jina linawakilisha tabia ya wana wa Israeli. Kila jina la mlango, kila jina la mlango linawakilisha tabia fulani. Halafu sikiliza, katika Biblia unasoma habari za nani kwamba alikuwa mzaliwa wa kwanza? Nani? Rubeni. Kutakuwa na mlango wa Rubeni. Niwape tu mfano huo, mingine yote sitaisema. Niwape tu mlango wa Rubeni. Rubeni alikuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wote wataingia kwa mlango wa Rubeni. Mimi Barnaba nimeshapata mlango tayari, maana na mimi ni mzaliwa wa kwanza. Wangapi hapa ni wazaliwa wa kwanza? Tayari mlango wenu ni wa Rubeni. Kazaneni. Yaani nataka niwaambie, ningekuwa na muda sasa nikaisema hiyo ungeshangaa. Yaani kila mmoja hapa ana mlango wa kwake wa kuingia. Hatutaingia tu mbinguni holela, eti mradi umekombolewa. Hapana. Wazaliwa wa kwanza na waliokuwa na tabia za Rubeni wanaingia kwa mlango wa nani? Wa Rubeni. Wazaliwa wa kwanza wote. Jamani semeni amina. Jamani semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza akaniambia moja ya tabia ya Rubeni? Rubeni alikuwa na tabia gani?
Alikuwa na wake wengi.
Alikuwa na wake wengi. Sikilizeni. Wazinzi wote. Jamani semeni amina. Niendelee au punga mkono basi? Bwana asifiwe. Tunaangalia kidogo malango ya mbinguni. Wazinzi wote na makahaba wote na waasherati wote waliompokea Yesu wakaungama, wakaacha uzinzi, wakaacha ukahaba, wakaacha uasherati, wataingia mlango wa Rubeni. Semeni amina. Yaani muda hautoshi. Muda hautoshi. Hapo nimegusa tu mlango mmoja wa Rubeni. Bado milango 11. Na wote tulioko hapa, wote tulioko hapa, tabia zetu zinaenda tu na hayo makabila 12. Tabia zetu, changamoto zetu, mambo yetu yanaonekana tuna watu hao 12. Soma Biblia upate nini? Soma vitabu upate nini? Someni Biblia kwa mpango, mjue tabia za wana wa Israeli. Mkizijua hizo tabia, unaweza ukaanza kuona, nadhani mimi nitapita hapa. Siku nyingine nikija tutajifunza tu hiyo milango 12. Tuone nani anakosa mlango, nani amepata mlango. Ila wazaliwa wa kwanza na wale walioonja uzinzi na uasherati na ukahaba, ila wakaungama wakaacha mlango wao, wanaingia wa Rubeni. Alipanda kitanda mpaka akapanda kitanda cha nani? Cha baba yake. Jamani, semeni amina. Semeni amina. Sasa tuishie hapo. Wangapi wanasema malizia kidogo mchungaji?
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kristo awapeleka watu walionunuliwa kwa damu yake mbele ya Baba yake na kusema baadaye, sasa tunapelekwa kwa Baba, tunapelekwa kwa Mungu. Yesu anatupeleka kwa Baba. Halafu anamwambia Baba yake maneno haya: mimi niko pamoja na watoto ulionipa, wale ulionipa nimewatunza. Unaweza ukasoma maneno hayo Yohana 17:12, Waibrania 2:13. Wakati huo Baba watazamapo kundi hili la waliokombolewa, anaona sura yake mwenyewe ndani yao. Mungu atawatazama waliokombolewa, na kisha watazama, anaona sura yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Furaha ya Mwokozi inazidi anapoona kundi la waliokombolewa kutokana na mateso yake. Wateule nao wanashiriki katika furaha yake, wanawaona wale waliowahudumia kwa njia ya maombi yao. Haleluya! Kama ulikuwa unamwombea mume wako, unamwombea mke wako, jirani yako, ndugu yako, tutawaona tuliokuwa tunawaombea. Semeni amina. Wanawaona. Halafu waliowahudumia kwa njia ya sadaka zao, kama sadaka tulionunua vitabu juzi hapa, vitabu hivi vitabu vikisomwa na watu wakakombolewa. Sikiliza, nataka niwaambie habari njema, ukifika mbinguni utawaona, watasema isingekuwa sadaka yako nisingeingia mbinguni. Mungu akubariki, semeni amina. Ndiyo maana hatupaswi kuacha kufanya kazi ya Mungu, hatupaswi. Lakini anasema waliowahudumia kwa ajili ya kazi yao. Kuna watu wanajitolea kupita nyumba kwa nyumba, mtawaona mliowahudumia. Furaha yao inazidi wanavyoona jinsi muungano wa kazi ulivyo, yaani huyu akamleta yule na yule akamleta mwingine na kadhalika. Waliokombolewa walipokaribishwa katika mji wa Mungu, kulikuwa na shangwe kuu. Adamu wawili karibu wakutana. Nini maana yake? Maana yake Yesu na Adamu watakutana. Adamu wawili wakutana. Mwana wa Mungu atampokea baba wa taifa la kibinadamu ambaye alimuumba akamtenda dhambi ambazo zilisababisha kusulubiwa kwa Mwokozi na kupata alama za misumari. Wale waliokombolewa wataendelea kukua na kufikia kimo kamili cha jamii ya wanadamu wa asili katika utukufu wake. Kuna kitu hapa, ngoja nikachukue. Nataka kusema kitu fulani hapa.